Poa mwanangu, mimi msela nao ndo mimi sitembei kirahisi rahisi, unanisikia mwanangu wewe?
Ila nongwa una nini
Yaani mimi unanijibu ovyo kisa mishangasi mwanangu. Mimi nimekuweka ndani, nimekuoff na nichukulia hizi. Wewe usinichanganye mwanangu.
nongwa nini sasa?
Tulia babu. Hebu tulia kwanza hapa nikuoneshe jinsi tunavyo.
Oh, nywele zangu nongwa, nywele zangu ujue nywele zangu hizo.
Oh mwanangu tulia nakuchana viwembe. Unakiona hichi mwanangu?
Nongwa na Sharobaro kita. Nongwa na Sharobaro kita.
Nataka nilivyokuomba swala la chips mpaka leo kimya.
Amna, yani mimi mume wangu yani nimemng'ang'ania sana alete chipsi, lakini sasa kaniambia hapo yenyewe kaniambia kwamba kapigwa simu yake kaeka bondi. Hata ningemlazimisha endelee kuchukua hiyo chipsi.
Wewe mama yako wenyewe boya.
He, yani unakula mali yake na bado unamuita boya. Kumbuka kwamba yule mimi ni mume wangu kanioa, afu wewe ni kaka yako, umeelewa?
Naelewa.
Ehe.
Sasa wewe unavyosema kwamba ni mume wako, kumbuka na mimbangu.
Ah, sawa na mimba yako, lakini kumbuka kaka yako kanioa. Kwa natakiwa muda mwingine wewe fanyaje? Uwe na hata heshima. Unakula mali yake bado unamuita boya. Kweli?
Ndio, wewe ni mume wangu, mimi kakaangu. Na sasa hivi swala la kliniki nataka niende mimi.
Unasemaje?
Ndio hivyo.
He, sikiliza, mimi yule amenioa. Kwa hiyo kusikiliniki yeye ndo ambaye atakayenipeleka mimi, sio wewe. Umenielewa? Elewa iko kitu, yeye ndo atakayenipeleka kliniki. Ni kaka yako na kanioa, tupo kwenye ndoa.
Sasa kwani mwanzo nilikubalia nilivyokutongoza kama unajua uko na kakaangu?
Ah. Kwanza wewe ni mchepuko, tumeelewa? Kwa hiyo nielewe iko kitu, wewe ni mchepuko, yule kaka yako mimi kanioa. Sasa nimekubalia na mali yake bado nakula. Kwa hiyo tulia. Una tatizo hapo?
Hakuna tatizo.
Haya. Niambie nakusikiliza.
Sasa hivi nataka bana, kuna yani hichi kipindi nimemiss sana. Na kila nikikaa na kufikiria. Hii bata siku basi tu enjoy.
Sasa unaona pale penye nyumbani kwenye sehemu yenyewe inabana. Sasa nafasi gani ambayo nataka mimi niibe pale?
Sasa niwezi kuaga kwamba unaenda sokoni ukaja kwangu.
Ah. Yaani tunakaa hapo na hapo niage naenda sokoni. Mungu wenyewe unamuona pale. Yaani muda wote yupo ndani, muda wote yupo ndani. Kutoka yenyewe ndio hiyo nimemwagizia chipsi ndio katoka mpaka huko ameenda amemkuta majanga.
Kwa sasa unaniambia vipi sasa utakuja lini au utafanyaje ili uje?
Hapo wewe ushakuwa mchepuko, kwa kaa pembeni, utulie, unisikilizie mimi nitakwambia nini. Umenielewa?
Sasa kesi basi mimi sasa busu lako.
Sawa basi.
Ah, jamani, mtoto. Tunachanganya. Ah, mashallah.
Baby.
Okay.
Basi mimi naenda, tutaonana siku nyingine basi.
Ndoana eti kitanda nkizai haramu, unaweza lea naso wako mwana, na siri ya mtoto naijuae mama.
Basi tucheze tu.
Hii ni siri ya mama, siri ya mama. Hii ni siri ya mama, siri ya mama. Hii ni siri ya mama, siri ya mama.
Halo. Yaani wewe ndugu yangu wewe acha tu. Yaani hapa nilipo sielewi, yani sielewi. Yaani wewe acha mambo ya mkopo haya ndugu yangu, yaani hapa nilipo sielewi, nimevurugwa. Yaani watu, yaani wana kikundi wamekuja hapa kausha damu. Nilipo hapa hata sielewi ndugu yangu, nilikuwa nahitaji uniazime hata 23,000 tu, hilo ndo deni langu, nitoe, nitakurudishia. Na wewe naye tena unanikataa ndugu yangu, mimi nitadhalilika, vitu vyangu kumbuka vimechukuliwa, mimi nitadhalilika ndugu yangu, nilikuwa nakuomba. Mimi mwenyewe sijapenda jamani, naomba unisaidie.
Dada mambo? Dada.
Yaani hata sielewi.
Dada.
Kakangu, salamu yako haiwezi kunisaidia chochote, umeshanielewa? Naomba uniache. Yaani hapa nishavuruga, nahisi kama tena unanivuruga na wewe, umenielewa?
Sawa, nimekuelewa. Ila sisi wengine hapa duniani tumeletwa kwa ajili ya kuja kuondoa matatizo.
Jamani,
Hebu naomba nisikilize kwanza.
sasa wewe utanisaidia nini hapo ulipo?
Mimi unaniuliza swali hilo mimi.
Utanisaidia nini?
Sisi wengine hapa tumeletwa kwa ajili ya kuondoa matatizo. Hivi dada, unajua kwamba mimi ni mganga? Kwa sababu natoka huko.
Mpaka nafika hapa, mwili wote umenisisimka. Yaani kwa kujua kama wewe una matatizo, mwili wote umenisisimka, na ndio maana nikakustopisha na kukupa salamu.
Mganga. Wewe hapo ulipo mganga.
Kwani unanionaje?
Mganga.
Kwa hiyo unavyoniona unanionaje?
Mimi nakuona tu kama muhuni, maana hata sioni hata huo uganga wenyewe. Maana waganga sasa hivi wanatembea na vikaniki, mashanga, manini, nashangaa umevaa hivyo kipensi, sijui t-shirt lako safi, lakini wewe mganga kweli wewe.
Na ndio maana nikakwambia hivi, wakati natoka nafika mpaka hapa, mwili wote umenisisimka kwa kujua kama wewe una matatizo.
Jamani.
Au nataka nikwambie matatizo yako?
Aya, niambie matatizo yangu kama kweli wewe ni mganga.
Hilo ndo neno. Ngoja kwanza ni tiketi changu.
Kiti.
Dada una matatizo sana. Dada una matatizo sana. Una mikopo. Una mikopo uongo?
Wewe. Kweli huyu mganga. Kweli.
Hapo ulipo una shida na shilingi 23,000 kwa ajili ya kuondoa mikopo na umewakimbia.
Hivyo kweli mganga, kweli.
Mwalimu wangu amesemaje?
Ameniambia nadaiwa 23,000, kweli wewe mganga.
Na ndio maana nikakwambia sisi wengine tumeletwa duniani kwa ajili ya kuondoa, yani ya kuondoa matatizo kama uliokuwa nayo wewe. Wakati natoka kule nafika hapa, mwili wote umenisisimka.
Aibu naona mie.
Hilo ndio niliacha. Sasa cha kukusaidia. Kilinge changu hakipo mbali. Cha msingi nige namba zako, nitakupigia. Nitakuelekeza katika kilinge changu.
Mi habari za kunipigia hata sasa hivi tungeenda tuko nisaidie. Maana nina madeni mpaka nahisi yani sijui naisije, yani
Ndio maana basi haina shida, maana kwa tatizo ulokuwa nalo wewe nahitaji nifute madeni yako yote.
Kweli.
Jambo ambalo linawezekana kwangu.
Yani nitakushukuru. Sijui nitakupa nini.
Mimi nataka mambo mengi. Hela tu shilingi 25,000.
Usijali kwa 25,000 hata kuongezea itakuwa hata hela nyingi, usijali ukinisaidia.
Sasa kusema swala la hela hapo hela. Cha msingi kachukua hela na kuelekeza kilinge changu nije kufuta mikopo yote na kutoa na nuksi na kutoa na majanga yote.
Ila kwa sasa hivi mganga nitakudanganya. Mpaka nikakope tena nidaiwe ndio nitakuletea.
Hilo ndo swala nilotaka mimi. Kachukua huo mkopo kwa 25,000, ukija kwangu nafuta mpaka huo unaenda kuukopa sasa hivi nafuta.
Kweli.
Sasa nikuongope
Ndio yale baadaye tena unakuja kudaiwa. Maana nyie waganga wengine nyie.
kwangu mimi? No, kwangu mimi no. Fanya hivyo, nije namba yako kwanza. Hii nikuelekeze katika kilinge changu kishaipata hiyo hela. Nije namba yako.
Leta nikuandikie. Maana naona kuchelewa.
Basi utaikuta kwenye simu yako, nitakuelekeza. Ila fanya harakati upate 25,000 ndio ufike.
Usijali, hata sasa hivi naomba unipigie.
Sawa.
Huyu mganga kweli atanisaidia kweli huyu. Ngoja tuone.
Tulia babu.
Nywele zangu jue zina gharama Nongwa, unanikataje nywele sasa?
Tulia babu, tuone mishangazi itakupendea nini. Kumba babako.
Mbona kama hivyo sasa Nongwa?
Oya tulia.
Mimi nimejuta kuolewa na mtu kama wewe bana. Unanikataje nywele zangu zina gharama bana?
Oya tulia basi.
Ah, oa Nongwa. Oa. Oa, unaniumiza ujue bana. Ah.
Oya tulia hapa.
Oa. Mimi nimejuta kuolewa na mwanamke kama huyu, mwanamke mkorofi kama nini?
Oya babu usiongee.
Ah.
Oya njoo hapa. Usiletee.
Ah, basi fanya mwanangu unakotaka wewe da. Kweli ndoa ndoana, mambo yenyewe kama haya. Ah. Mambo gani haya?
Babu usiongee sana, kuchana kiwembe hichi.
Asa wewe unanyoa nywele nyoa tu bwana.
Tulia basi. Wewe unanivimbia mimi shangazi? Ngoja nikuonyeshe. Sasa mshangazi wako kamvimbie komu hilo.
Tulia hapo.
Ah, mambo gani haya mwanangu tunaleteana? Na nikitoka hapa mimi naondoka zangu hapa.
Oya, unasemaje?
Eh.
Oya, unanizingua eti. Unarusha ngumi babu.
Ah.
Mimi ndo Nongwa. Yaani sina dogo hata kidogo.
Mama unanikataje hivi nywele zangu, angalia nywele zangu mwenyewe za samani hizi mwanangu. Unajua shilingi ngapi? Ah.
Kutwa pangarake mkononi, huyu napaki mafuta hana nuru usoni, na kwa sharubaro
Da.
Pita Temeke yote iuliza Nongwa ndo nani watakwambia.
hasikiaoni, hajui mapenzi ngumi mkononi,
Njoo hapa. Yaani wewe sikuacha hata kidogo, dharau zimezidi.
na sharobaro kita,
Ukimaliza enda kwa mshangazi wako tuone kama atakupenda.
Unaniumiza basi, unaniumiza.
Tulia mzee wangu.
Ah.
na sharobaro kita.
Unanivutaje hivi unaniumiza sasa? Basi ukati kwa taratibu.
Wewe si umezoea la, ngoja nikuoneshe shida hapa.
Mbona haki gani wa kuoa? Ndoa yenyewe ilikuwa siitaki kama, ila ndoa yenyewe kulazimishana mambo yenyewe kama haya.
Oya tulia, ndoa unayo, utake usitake. Kwanza ingia ndani. Lete tambo kwanza hilo. Oya lete simu hiyo.
Mama unajua mshinga.
Oya ingia ndani babu. Hamna kwenda kwa nani wala kwa nani hapa. Tulia babu.
Sasa mbona
Oya mwanangu usinzingue, unajua mwanangu.
wewe mbona mkorofi Nongwa, Nongwa mbona mkorofi?
Usileteze sheni, umesikia? Oya pita ndani babu, unasikia wewe?
Udugu wangu, yani hapa nilipo nimekuja mwenzio nina shida.
Shida gani?
Yaani si unajua mambo ya kausha damu ndugu yangu.
Ehe.
Nilikuwa naomba uniazime 25,000.
Shoga yangu, mimi hapa sina hela kesh. Labda nikuchukua simu nikutumie hela, ila hela yangu isipite wiki hii, naitaka hela yangu.
Usijali ndugu wangu, mimi na wewe tena.
Hela yangu naitaka, unaona biashara yangu naofanyia, hela yangu ya msingi.
Yaani leo
Yaani usipoileta hela yangu, tutaelewana, tutaonana wabaya.
usijali ndugu wangu, nakuletea baadaye.
Sawa, hela yangu mimi nakuazima, hela yangu niipate kwa wakati. Usiponirudishia hela yangu kwa wakati, tutaonana wabaya.
Usijali ndugu wangu, mimi na wewe tena baadaye. Yaani baadaye nakuletea.
Baadaye iwe kweli.
Kweli usijali.
Haya. Haya, nitajie namba zako nikutumie. Tayari umeiona?
Asante ndugu wangu.
Sawa, hela yangu shoga yangu isikae, mwenyewe ninaifanyia biashara. Nimekusaidia kwa vile udugu wangu shoga yangu, naifanya ubinadamu, hela yangu isikae.
Usijali ndugu yangu, yaani nakuletea. Yaani mimi na wewe tena.
Sawa.
Bye baadaye.
Haya, kwa heri.
Bye.
Oya inatosha baba. Yaani sema baba mkali umewaka kinoma yani. Yaani hapo unakuwa kama mtu, sio mara ya kwanza mwanangu.
Nimewaka nini? Wewe umenikera kishenzi na wewe hujui tu ulivyonikera yani.
Sasa mwanangu nimekukera nini? Wewe uone mwenyewe ulivyopendeza. Wewe hujajiona uko saluni. Yaani umekuwa kama mtoto fulani hivi, yaani umewaka. Sio kipindi kile kama Bob Marley ueleweki mwanangu.
Ah, wewe hujui tu nywele ilivyokuwa na samani hizo. Wewe uelewi yani.
Oya, hii mwanangu unataka kunitibua nini? Kwa hiyo na rasta zako hizo na mimi hapa nani ana thamani?
Wewe uelewi.
Punguza zesheni mwanangu. Kaa vipi minyi hapa?
Nywele zangu zina samani hizi babu.
Oya tule basi.
Hizi ndo nangatia mademu kabisa.
Kwa vipi tukinde hapa baba mkali unajua?
Wewe Nongwa vipi mbona unakula kama hivyo sasa mtonge wewe unapeleka wapi sasa?
Karibu.
Asante mganga.
Karibu.
Mganga yenyewe nao wewe naye umejichimbia mbali huko, vichochoroni huko.
Hizi ndio sheria za waganga. Mganga ukweli akai mjini. Mganga lazima upate poli, ushindane na wanyama.
Haya. Mganga, lakini jambo langu nimefanikiwa.
Nilikwambia ulivyotoka tu pale, nikafanya mambo yangu ya kiganga, nikampiga yule mtu kwanza kombola. Ndio maana ulivyofika akulemba mwandiko akakupatia.
Kweli mganga. Kwa hiyo mganga, mimi nilikuwa nahitaji wafungie, yani wote wanaonidai mganga, sitaki yani kusikia na kuja kudaiwa. Yani wote wafungie wote.
Hilo limeisha. Mimi ndo mganga Doka Kivuruge. Na vuruga vuruga, na vuruga, na vuruga madeni, na vuruga nuksi zote.
Yaani hapa ndo umefika kwa mwamba, mwamba mmoja.
Basi una baya mganga, maana hata hiyo hela yenyewe nilivyoipata hiyo. Afu mganga na huyo nilienda kumkopa, naomba umfunge, yani asinidai.
Hilo limeisha. Limeisha.
Sasa mganga hapa nakupaje hela na hela yenyewe ipo kwenye simu?
Kwa mganga Doka kivuruge akishindikani kitu. Nalipa namba, utatuma moja kwa moja kwenye simu. Nalipa namba haikatwi, inaenda moja kwa moja kamili.
Waganga wa siku hizi jamani.
Ngoja tuanze tiba. Shamba mvua ikinyesha kulima analaza mazao. Jini mvua ikinyesha vijana anawaza mishenyento. Mishenyento. Akishindikani kitu. Akishindikani kitu.
Mzee vipi babu?
Rudisha kwanza, rudisha kwanza. Mbona kula kama hivyo mama?
Sasa mwanangu ni tonge.
Kula basi vizuri, usela wako mpaka kwenye kula.
Oya babu unazingua afu mimi 32 afu inakuwa fezea watu napita hizo zesheni babu.
Saa 62 gani bwana? Kula vizuri basi.
Ah. Sema fresh unajua nini?
Kula kama mwanamke, unakulaje hivyo?
Alafu mimi nakuwa sio poa. Oya mimi
Mwanangu anajua kupika. Hatari.
unachukulia. Yaani usela usela nini tu nimekengeuka lakini mimi mkali ba mkali.
Ah?
Wewe tulia.
Mbona dagaa nzuri sana? Umeletea mdalasini?
Kula mwanangu. Hasa wenzio unajua wanafanyaje? Ukiona mkeo anapaka mapochopocho kama haya. Wenzio wanatulia, sio wewe unatangatanga. Wewe nadhani Manongo alivyokuwa anakuomba hela mkaja hapa. Amenifundisha.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa naona da. Maana nilikuwa naona msela msela nini?
Hamna, mimi
Mselenge kibao, unajua hata kupika hujui. Kumbe
niko vizuri mwanangu. Sema nini unajua? Wenzio wanapokuwa wanasifia sifia hivi unakuwa kama unaingiza kasongi hivi. Sasa mwanangu unasifia mkavu. Sifa zinakuwa za uongo hizo babu. Piga hata kasongi hapo basi.
na msauti wangu mimi huu unataka kuimba kweli huo?
Sauti gani babu? Piga kasongi hapo nisikie.
Ah, sawa sawa nakuimbia.
Twende.
Ni baraka za Mungu na malaika zimefanya mimi nawe tujuane.
Aha.
Sina shaka maana imeandikwa, moyo wangu bidada nikupewe. Ila leo mimi nataka nkuulize, hivi kwa nini baby siku hizi uniombiera?
Oya! Aha.
Kama uniombiera basi naomba tuachane.
Aha, aha.
Mimi naongea nawe siku hizi uniombiera, kama uniombiera basi naomba tuachane, tuachane baby.
Atuachane.
Mimi nitafute wa kuniomba hera, maana mchumba mi unanikera.
Takuomba kesho.
Ah, tuendelee kula kwanza, chakula kitarudi.
Oya babu. Oya mwanangu ulifeli wapi? Unajua mwanangu WCB unaingia kabisa. Sasa hapo ungekuwa kama patendo unafanya. Aha. Aha.
Pateni nani bana? Ah, bora ungeniambia Mondi, unaambia Pateni tena.
Sema fresh bamkali. Oya mwanangu unajua.
Sema kipindi chako kazu. Ingekuwa Mondi hapo ungekuwa Zuchu, unaonaje?
Mwanangu hapo ndo unanikosha tu. Yaani hapo ndo unaponikosha babu. Sio ukianza mambo mambo yako.
Kula dagaa mama, watarudi baharini hawa.
Shamba mvua ikinyesha kulima anawaza mazao. Jini mvua ikinyesha vijana wanawaza mishenyento. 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 Mganga Doka, mganga Doka, mganga Doka. Nuksi zote. Nuksi zote zitoke. Nuksi zote zitoke. Kila anemdai, kila anemdai apite mbali. Akimuona amuone kama ushuzi wa samaki, na akimuona yoyote anayemdai basi huyo amuone kama vile nyangumi. Jambo lako limekwisha. Jambo lako limelimaliza. Popote utapopita kuwa na uhuru, jitanue, jitanue. Ikiwezekana pita pale pale ulipokopa, pita pale pale, hakufanyi lolote.
Nimemfuta kabisa kwenye ubongo. Sio chupi mkononi wala sio kausha damu. Wote hawakuoni, wanaona kama ushuzi, wengine watakuona kama nyangumi. Wote nimewafuta katika kauli, yani wote. Mimi ndo mganga Doka. Doka kivuruge, na vuruga madeni, na vuruga matatizo. Hilo jambo lako limekwisha.
Sawa mganga. Lakini mganga sija nikaenda huko nikapita nikapigwa.
Nimekwambia jambo lako limekwisha. Mimi ndo bingwa na gwiji. Mimi ndo gwiji wa kufuta matatizo, magonjwa, zinaa yote mimi natoa.
Haya.
Ukiwa unaumwa kaswende na kupiga na maji ya upupu, unajikuna mpaka kaswende lenyewe linakimbia.
Ila mganga kuni kaswende wewe umenidanganya.
Hakuna.
Umenidanganya.
Aneke hiyo langu.
Ah, nitajie namba mganga.
15 32 45 26. Jina la Doka, Doka Kivuruge. Namba zako nimechukua zile zote zile namba za masela hizo.
Haya. Tayari.
Asante. Asante, nimeiona. Nimeiona.
Mganga, sio nipite mtaani nianze tena kupigwa na wanonidai. Akia Mungu mganga utakuja
Hakuna. Hakuna. Shamba mvua ikinyesha vilema anawaza mazao.
Haya, kwa heri.
Jini mvua ikinyesha vijana anawaza. Mishenyento, mishenyento, mishenyento. Doka Kivuruge, Doka Kivuruge. Ni kazi ngumu. Hebu kwanza katuma. Sije kama macho amenidanganya pale. Katuma. 25 o'clock. Mwambia. Kumbe kazi ina hela hii. Hakika hapa najua nimefunga ilizi, kumbe kiberiti cha kwenda kuwashia tu katika jiko la gesi, mambo yaishi. Hapo imetimia. Walete huko. Walete. Mke wangu. Kwa tukanunue kidagaa sisi tupike ugali.
Ni baraka za Mungu na malaika zimefanya mimi nawe tujuane. Sina shaka mana imeandikwa, moyo wangu bidada nikupewe, ila leo mimi nataka nkuulize, hivi kwa nini baby siku hizi uniombi hela? Kama uniombi hela basi naomba tuachane. Mimi naongea nawe siku hizi uniombi hela, kama uniombi hela basi naomba tuachane, tuachane baby. Mimi nitafute wa kuniomba hela, mana mchumba mi unanikera, nitafute wa kunipa changamoto.